Kwa hiyo wewe ndio bingwa wa kuchukua wanaume za watu. Naongea na wewe. Hivi nikuulize, umetembea na mume wangu umepata faida gani? Mnamuona huyu? Huyu ni jeuri eh? Sasa nitakuonyesha hadi huko kuzimu unakoenda wenyewe washangae.
Vipi baby? Kulikoni?
Kwema. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 4 usiku. Na hapa nataka niende nikaandae chakula ili ule. Vipi? Unajisikia kula chakula gani?
Sikiza, nikwambie bebi wangu. Mimi usinihesabie kwenye hicho chakula ambacho utachopika. Alafu kingine, mimi nataka niende nyumbani. Kwa maana kuna machali ambayo amenicheza hapa. Hakuna kitu kizuri kitachotokea kati yetu mimi na wewe. Kwa naomba niende nyumbani kwa usalama wako wewe. Tafadhali naomba.
Wewe umeniambia leo tunalala wote. Alafu mimi nimeshachoka na mambo yako. Wewe kila siku mchana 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 mchana. Mimi sipendi hiyo tabia. Leo naomba ulale hapa.
Nisikize vizuri. Baby, mimi nafanya kwa usalama wako wewe na nimekwambia mimi mke wangu mkorofi. Kwani kuna shida? Kulala nyumbani kuna shida? Usifanye hivyo, come on baby. Usifanye hivyo.
Yeye mwanaume ni kigeugeu wewe. Kwani kulala saa hizi naondoka kesho asubuhi na nini? Na tatizo gani?
Ya kesho asubuhi ni ya kesho, ya leo ni ya leo. Hebu niandalie viatu vyangu hapo nivae. Asmani mfupi kasimama mlangoni. Mama, sasa huyu mwanamke kaenda wapi? Swali la kwanza hilo. Na kwa nini unazurura usiku alafu mke wa mtu? Mimi sipendi mwanamke anazurura usiku. Huyu talaka ipo siku itamuhusu. One day yes. Kwa sababu unakuwa ujinga. Ujinga.
Ulikuwepo wapi?
Mke wangu mimi nilikuwepo kazini tu. Nilikuwepo kazini muda tu.
Kazini? Hivi mwanaume mbona muongo sana wewe? Nimekuja mpaka ofisini kwako. Bodaboda ameniambia umefunga muda mrefu. Nataka kujua ulienda wapi.
Lakini mke wangu.
Lakini nini? Wewe umenisahau, si ndio? Sijafanya tukio hapa katikati, naona umenisahau, unawashwa sasa. Najua nyendo zako zote. Ipo siku tu utanasa kwenye mtego wangu.
Wa nini sasa? Samahani mke wangu. Kumbe ulinipa nifungue. Inagoma kuingia. Hata na mimi dhaifu. Halazimishe. Tayari mke wangu, twende ndani ukapumzike. Twende. I love you. Twende. Ingia basi, mapozi kibao kaa kuku.
Halo. Na saizi baba mwenye nyumba. Ah, sawa. Basi baadaye mimi sasa hivi niko nyumbani hapa mara moja, kuna kazi namalizia. Nikitoka nafikiri nitakutumia. Ah, sawa. Haya. Baba mwenye nyumba huyo. Akataka hela yake, kwa baadaye nitaenda kumlipa hela yake ya miezi mitatu.
Hebu niambie, simu ulikuwa umenyuti ile ya mwanzo ni ya nani? Nani alipiga?
Mke wangu, mimi labda nikwambie tu. Alopiga ndio huyo huyo alopiga sasa hivi. Huyo ni baba mwenye nyumba. Hakuna kitu kibaya kinachotokea kwenye ndoa yetu. Umenielewa eh? Kuwa huru, kuwa na amani. Acha wivu mke wangu, wivu mbaya, wivu unaua. Shauri yako.
Sawa.
Okay.
Vipi mimi sikuelewi kauli zako unasemaje?
Unielewi vipi? Yaani mimi napita hivi, wewe pita huku. Tutampoteza jamaa.
Hiyo pesa nimekupa kwa ajili ya kujikimu vitu vidogo vidogo, maji, unatamani labda soda na nauli, ili tu kazi yangu nataka iende vizuri. Manake unajua kwenye upande wa kazi waga sinaga masiala, nitakufurahisha vyote ili mradi tu kazi yangu iende vizuri.
Sawa boss, na nakuahidi kazi yako nitaifanya vizuri, bali ujira wako ukiwa mzuri na kazi yako nitaifanya vizuri boss.
Mi nafikiri ni hilo, ifanye kazi yangu ili nikulipe vizuri. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Mpenzi, baby, Lazizi. Kumbe upo.
Karibu.
Njema za tangu jana.
Nzuri za kutokako.
Safi za wewe.
Salama za utokako.
Njema tu umelala.
Wamepumzika. Karibu, pita ndani.
Asante ami, basi unafikiri mimi nakaa sana? Nimetoka kufunga ofisi hapo nikasema nikamwone mpenzi wangu.
Kondo ishi hapo. Pita bwana.
Nitaka nikusalimie tu. Nije kusalimie. Uko poa lakini.
Ndio, karibu.
Haya.
We vipi? Kulikoni kwanza?
Shemeji yupo?
Hivi Blaki, yaani huu muda unajua kabisa mume wangu mimi yupo kazini, unakuja kumuulizia nyumbani. Haya, kuna shida gani? Twende kwenye point.
Bosi, nimepita ofisini, nimekuta ofisi imefungwa na nikawauliza bodaboda, wamesema shemeji kafunga kama masaa mawili nyuma,
Masaa mawili kazini hayupo.
na ndio maana nikaja hapa nikuulize shemeji yupo?
Hebu twende.